Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukirejelea ile taarifa kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya masuala ambayo yamezua utata haswa katika rekodi za kaunti ya Kiambu kulingana na mhasibu mkuu wa serikali ni haswa mojawapo ni kuhusiana na mradi huu wa mitungi ya kupooza maziwa. Kaunti ilikuwa imetenga shilingi milioni 28.3 kuweza kugharamia mitungi minane ya maziwa. Hapa tatizo lilikuwa si kuwa mitungi hii haikuweza kununuliwa na kaunti kutoka kwa kampuni ya Dairy Systems and Services Limited mwaka wa 2015 mnamo Mei tarehe 6, ni kuwa kati ya hii mitungi minane mitungi mitano haijasambazwa, bado inahifadhiwa katika maghala ya kaunti ya serikali ya Kiambu, kuonyesha kwamba ni vitu ambavyo vilinunuliwa lakini havitumiki. Katika jambo la pili ambalo liliweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali ni katika sekta ya afya, ambapo kuna vifaa vilivyonunuliwa na kaunti vilivyogharimu shilingi milioni 18.3. Ni fedha ambazo zilitumiwa kununua vifaa na dawa. Lakini matatizo ambayo yaliyotokana na gharama ama kununua vifaa hivi ni kuwa vifaa hivi viliweza kununuliwa, hata hivyo havikuweza kutumika jinsi ilivyostahili. Kwanza kabisa ni kuwa vifaa hivi viliwekwa tu kwenye maghala na hadi leo haijaeleweka kwa nini vitu hivi vyote vilinunuliwa ilhali havikuwa na kazi. Pia jambo la pili ambalo limetajwa na mhasibu mkuu wa serikali katika kaunti ya Kiambu kuhusiana na vifaa vya afya ni kuwa chumba ambapo dawa hizi ziliwekwa na vifaa hivi vilivyowekwa ni chumba ambacho mazingira yake hayastahili kwa dawa kama hizo, kwa kuwa huenda zikaharibika ama iwapo zitatumika baadaye huenda zikaleta madhara kwa yoyote yule ambaye atatumia dawa hizo. Jambo la tatu ni kuwa idadi kamili ya vifaa na dawa haijabainika kwa sababu vifaa hivi havijapangwa kwa namna inayostahili na rekodi zake hazijabainika kikamilifu. Jambo la tatu ambalo limezua utata ambalo mhasibu mkuu wa serikali ameuliza maswali ni kuhusiana na ujenzi wa chumba cha upasuaji. Na chumba hiki cha upasuaji kilikuwa katika hospitali ya Kiambu Level 4, na chumba hiki sio kuwa hakikujengwa, kilijengwa na kumalizika mwaka wa 2014, lakini katika mwaka wa 2015 ambapo rekodi hizi zilikuwa zinaangaliwa na miradi inaangaliwa kama ilikamilika, ni kuwa wodi hii haikutumika na hata haijaweza kutumika japo fedha hizi zote ziliweza kutumika katika kujenga wodi hiyo. La mwisho ni kuhusiana na wafanyikazi bandia. Swali hili liliibuka kwani kulikuwa na utata hapa ambapo baadhi ya wafanyikazi walikuwa wanatumia akaunti moja. Sasa ikiwa wafanyikazi wawili watatu wanatumia akaunti moja, basi inazua maswali, ni kivipi unaweza kuwalipa watu kadhaa kupitia akaunti moja? Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yametajwa na mhasibu mkuu wa serikali katika kaunti ya Kiambu kuhusiana na jinsi fedha zilivyotumika visivyo ama zilitumika lakini mbali na kuwa zimetumika haijaeleweka kama vifaa vilivyonunuliwa vimeweza kumfaidi mwananchi wa kaunti ya Kiambu. Hata hivyo pia tumeweza kuzungumza na wananchi wa kaunti ya Kiambu. Je, wanaelewa kuwa kuna mambo ama miradi iliyofanywa ambayo haijawafaidi? Hebu tusikize.
Pesa ile inatumika kwa kaunti, ukiangalia sana inatumika vizuri kulingana na kazi zile zinaendeleshwa na gavana wetu William Kabogo Gitau. Sasa tunasema kama upande wa health, hospitali hii unaona hapa karibu na sisi inaendelea. Ukiangalia mambo ya maternity iko sawa, wards zimetengenezwa, taa ziko.
Is a problem with collection of maybe the system itself, because hata tunasoma kwa gazeti Kiambu is one of the worst in terms of kutumia pesa na allocation ya pesa and utilization. So unaonekana there's a problem there at the county offices in terms of revenue collection and utilization.
Tuseme pesa iko but haifanyi zile kazi inafaa kufanywa. But sasa you can see pesa inasemekana inaweza fanya kazi, lakini hiyo pesa inaenda wapi? Juu huwezi sema ati utafanya kazi bila pesa. So pesa iko ya kufanya kazi, lakini hiyo pesa haifanyi kazi ile inafaa kufanya.
Yenyewe inajaribu lakini haijafika kiwango ya juu sana. Juu ufisadi ungali uko tu. Watu wako na hiyo ufisadi. Haijaisha, hawajaingia kabisa huko ndani.
Ndio watoanishe hiyo nini maneno.